Karibu sana katika sehemu hii ya 46 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uungane na mamia ya watu wanaosikiliza simulizi hizi ndani ya application yetu. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 45 tulishia pale ambapo Bango alikuwa ametafutiwa binti mzuri aitwaye Helen kwa ajili ya kumpotezea mawazo. Lakini wakati ule ule Kambango akiwa amelala, alikuwa anaonekana mama mmoja wa kutisha katika fikra zake. Je, nini kitaendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 46. Ghafla Kambango akagutuka kwenye mawazo yale na kuanza kupiga kelele za nguvu. Pombe zote katika kichwa chake ziliisha. Alikuwa anapiga kelele tu baada ya kushtuka kutoka kwenye usingizi. Akabaki akiyakodoa macho yake ndani ya chumba kile, lakini ghafla akajikurupusha kitandani na kuelekea drawer ya kabati, akaifungua kwa kasi. Lakini kabla hajafanya lolote, macho yake yakaangaza kwenye meza ndogo iliyokuwa mle chumbani. Alikutana na vile vimzizi alivyokuwa amepewa na Donald. Alikutana navyo vile. Aliviona vile vimizizi ambavyo Donald alikuwa amempatia. Hofu ikampungua baada ya kuviona. Aliujua umuhimu wa vile vimizizi katika maisha yake kwa sasa. Akarudi kitandani baada ya kuviacha pale pale. Akajilaza chali huku akiwa anaangalia kwenye ceiling board ya chumba kile mithili ya mtu aliyekuwa anawaza jambo. Mara hodi ikasikika kutokea mlangoni. Kuna mtu alikuwa anabisha hodi. Kuna mtu alikuwa anabisha hodi katika mlango wa chumba kile. Pita. Kambango akaruhusu akiwa amejilaza pale kitandani. Alimruhusu mtu aliyekuwa anagonga aweze kupita, lakini kimya, hakuna mtu aliyeweza kupita pale mlangoni. Japo Kambango alikuwa amemruhusu aliyekuwa anagonga mlango aweze kupita, lakini hakuna tukio lolote la kufunguliwa kwa mlango lilitokea. Hakuna. Nasema pita. Kambango akapaza sauti kwa mara nyingine tena kwa nguvu. Ukimya uliendelea vile vile, na hata kelele za mbwa kutokea nje pia wakibweka zikala na anza kusikika. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa amefungua mlango kuweza kuingia. Hofu ikazidi kutanda kwenye moyo wa Kambangwa. Akajinyanyua pale kitandani alipokuwa amelala na bukta huku akiwa na tumbo wazi. Alinyanyuka pale kitandani. Aliweza kunyanyuka pale kitandani kusudi auendee mlango, lakini akasita. Alisita kwenda katika mlango. Akavirudia vile vimizizi na kisha kuvikamatia mkononi mwake, na bila kusahau akachukua bastola yake akaiweka mkononi mwake na kuishika kwa uangalifu mkubwa. Akauelekea mlango na kwa utaratibu mkubwa sana akakamata kitasa huku mapigo yake ya moyo yakidunda kwa kasi hatari. Hofu pamoja na woga vyote vilitanda katika moyo wake kwa pamoja. Yalikuwa anawaza sana Kambango. Akaufungua mlango kwa nguvu kwa kutumia mkono mmoja huku mkono mwingine akiwa akashikilia vile vimizizi pamoja na bastola. Mlango ukafunguka, lakini hakuna alionekana pale mlangoni. Mlango uliweza kufunguka, lakini hakuweza kabisa kumwona mtu yoyote mlangoni pale, pamoja na hodi zile zote kugongwa kupitia mlango ule. Hakuweza kabisa kumwona mtu. Kambango akatoa uso wake kuangalia pande zote za kulia pamoja na kushoto za korido ile, lakini bado hakuweza kabisa kumuona mtu yoyote zaidi ya utulivu uliokuwa umetanda nyumbani mle. Hakuweza kabisa kuona mtu yoyote. Hakuweza kuona kabisa mtu yoyote ule, na hata dalili kwamba kuna mtu alikuwa anabisha hodi hakuweza kuona. Hivi sikusikia hodi mimi kweli? Akajiuliza maswali huku akiwa anaendelea kuangalia koridoni pale pasipo kuamini. Alikuwa amini kabisa Kambango. Akatoka mle chumbani na kuanza kuelekea sebuleni kujaribu kujiaminisha kama kweli hakukuwa na mtu mahali pale. Akafika sebuleni, lakini napo palikuwa patupu kabisa na kuna mtu yoyote alionekana. Upepo kwa mbali ulikuwa ukivuma kiasi cha kupeperusha vitambaa vya sebuleni pale, lakini hakukuwa na mtu yoyote. Hakukuwa na mtu yoyote kabisa katika nyumba ile.
Kambangwa akaachia mguno tu, lakini katika hali ya kushangaza mguno ule aliweza kuusikia nyuma yake mithili ya mwangu iliyokuwa inajirudia. Aligeuka nyuma kwa kasi ya ajabu. Aligeuka nyuma kuweza kuangalia. Mguno ule aliokuwa ameuguna ulisikika nyuma yake kama mithili ya mwangwi, lakini alivyogeuka pia hakukuwa na mtu kabisa. Upepo ule bado uliendelea kuvurumisha mahali pale. Sauti za mbwa kutokea nje ziliendelea kutesa masikio yake, lakini akiwa anatafakari ni kipi cha kufanya, alisikia sauti ya kike kutoka nje ikiwa inagugumia maumivu tu. Kambangwa akayatumbua macho yake huku taratibu akizipiga hatua kufuata mlango wa kutokea nje sebuleni pale. Akakifikia kitasa, akafungua kwa utulivu, akafanikiwa kufungua na kutoka nje. Alishangazwa sana na giza alilokuwa amekutana nalo kule nje. Ni wazi kabisa kwamba taa zilikuwa zimezimwa. Kulikuwa ni giza tu kule nje. Kule nje kulikuwa ni giza tu. Bado alikuwa anaendelea kusikia kelele za migugumio ya maumivu. Akiwa bado kwenye bumbuazi, akaanza kuzipiga hatua za polepole kuelekea huko kelele zilipokuwa zikitokea. Bado bastola yake ilikuwa ameendelea kuishikilia katika mkono pamoja na vile vimizizi. Ilikuwa bado ameshikilia vile vile. Akiwa anaziendeleza hatua zile, mara kuna kitu alikikanyaga, akajikwaa na kisha kuanguka chini. Ulikuwa ni mwili wa mtu. Kambangwa akauangalia kwa hofu kuweza kugundua kwamba alikuwa ni nani. Alikuwa ni nani? Aliweza kuangalia mwili ule. Aliweza kuangalia mwili ule agundue kwamba alikuwa ni nani. Alikuwa ni mfanyakazi wake wa getini. Alikuwa chini hapo akiwa amejeruhiwa vibaya mno. Macho yalikuwa yamemtoka pima, hata ulimi wake pia ulikuwa nje. Mwili mzima ulikuwa umetapakaa damu tu. Alikuwa ameumia sana mfanyakazi wake. Alikuwa ameumia sana mfanyakazi wake. Mungu wangu, ni nini kimekukuta? Alizungumza Kambangwa huku mapigo ya moyo wake yakienda kasi sana. Bado sauti za mtu akigugumia ziliendelea kuyatesa sana masikio yake, na safari hizi zilikuwa zikisikika karibu na alipo yeye. Akanyanyuka na kisha kuanza kuzifuatilia. Mara akafanikiwa kuufikia mwili wa mwanamke. Alikuwa anatetwa kwa damu zilizokuwa zinatoka kwenye shingo yake iliyokuwa imelaluliwa zikiwa zimeenea eneo lile. Alikuwa ameraruliwa shingo yake. Kambangwa akayatoa macho yake kumtazama dada yule ambaye hakuweza kabisa kumfahamu vizuri kutokana na mwanga hafifu mahali pale. Alitoa macho kumtazama. Naomba msaada, nakufa. Nakufa. Binti yule akazungumza kwa tabu akimtazama Kambangwa usoni. Alikuwa anazungumza kwa tabu sana binti yule. Binti, wewe ni nani? Wewe ni nani binti? Kambangwa akahoji huku jasho lilikuwa linamtoka kufikia hatua ya kulowanisha kabisa bukta aliyokuwa amevaa. Alimhoji binti yule. Alimhoji binti yule kwamba alikuwa ni binti gani. Naitwa Helen. Di. Binti yule akajaribu kujieleza, lakini hakumaliza, roho yake ikawa imetoka mikononi mwa Kambangwa. Alikuwa amefariki dunia binti yule. Alikuwa amefariki dunia binti yule. Mara sauti yenye mwangwi ikasikika nyuma yake ikiwa inamuita Kambangwa. Hakuiamini kabisa masikio yake, yakabaki ameganda huku akitetemeka kutokana na hofu ya sauti ile aliyokuwa ameisikia kutokea nyuma yake. Alikuwa na hofu sana Kambangwa. Akabaki amedua kwa hofu sana Kambangwa. Alijua fika kwamba hiyo sio sauti ya binadamu. Kama si shetani basi alikuwa ni mzimu. Je, itakuwaje endapo atageuka na kukutana kweli na mmoja wa kiumbe aliyemfikiria akilini mwake? Moyo wake ungeweza kuvumilia kwa mshtuko wa macho yake baada ya kukiona kiumbe kile? Hakika hakuweza kabisa Kambangwa, na kuweza. Maswali hayo yaliganda katika ubongo wake, hofu ikiwa imemtawala baada ya kuisikia sauti ile ikiwa inamuita. Alikuwa anajiuliza maswali mengi tu, akajikaza na kisha kugeuka. Kambangwa alijikaza na kisha kugeuka. Ni kama mawazo yake yalivyokuwa yamemtuma. Macho yake yaliweza kukutana na kiumbe kile alichokuwa kikiona kwenye fikra zake muda mchache uliopita. Radi zilikuwa zinapiga na kuruhusu mwanga uliokuwa ukiwaka na kuzima. Kuwaka na kuzima kwa mwanga ule kulikuwa kunasababisha kiumbe yule wa ajabu aweze kuonekana vizuri kwenye macho ya mzee Kambangwa. Alikuwa anaonekana vizuri. Alikuwa anaonekana vizuri kiumbe yule. Hakika kilikuwa kinatisha zaidi ya kwenye fikra alivyokuwa akimuona mzee Kambangwa. Bado radi pamoja na nguruma ziliendelea kupiga alipokuwa amesimama kiumbe yule.
Alikuwa anamtazama Kambangwa kwa hasira sana. Kiumbe yule alikuwa anamtazama Kambangwa kwa hasira sana. Unanikumbuka? Kiumbe kile kwa sauti ya mwangwi yenye kujirudia rudia kikizungumza kikimtupia swali Kambangwa. Kilimuuliza swali kwamba alikuwa anakikumbuka. Aliulizwa swali Kambangwa. Japo Kambangwa alikuwa anafahamu kuwepo kwa kiumbe aliyekuwa amekidhulumu nafsi yake na kugeuka mzimu, lakini hakuweza kabisa kujibu lolote zaidi ya kuendelea kukikodolea macho kiumbe kile. Alikuwa bado anashangaa tu Kambangwa. Kambangwa alikuwa bado anashangaa tu, na bado kiumbe kile kiliendelea kumtazama mzee Kambangwa kwa hasira kikisubiri jibu la swali lake. Kiliendelea kumtazama tu kwa hasira. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 46 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, Kambangwa aliweza kujibu swali lile au hakuweza kujibu? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 47 ndani ya Nyumba ya Wafu.